Give our best.
Mabingwa wa kaunti ya Trans Nzoia na Bonde la Ufa katika magongo St Joseph wametoa onyo kwamba hawajaenda Rwanda kusindikiza wenzao licha ya kumaliza nafasi ya tatu katika mashindano ya kitaifa hivi majuzi.
I'm Brenda Chepchumba, the captain to the Alphas team, that's St. Joseph's Girls. We were position 3 in nationals, but in East Africa we are going to bring back the gong home. This is because in nationals we were actually the best team, but due to some few reasons in the semis, we were not able to bring the gong home. But we promise for the East African, we are going to bring, since we have worked on our weakness and we are up to winning this gong. St. Joseph's Girls has been giving us an opportunity to be in class and at the same time to play hockey, and that's enabling us to expose our talents, and this far we are going, and we are promising to still go far.
Even the girls are confident that the trophy is coming to Trans Nzoia in St. Joseph's Girls. And we also believe, as the technical bench, we believe that we are going to get the trophy to St. Joseph's. The girls are determined. They show through the trainings, they are very disciplined, and we believe that the trophy will be in Trans Nzoia.
The team is in good shape. And for us, we are maintaining a humble demeanor, yet we shall be very lethal on the pitch. I know things didn't go the way we expected at the Nationals. However, we have made preparation. I want to thank the bench. We have coaches, our team manager, Coach Lina. We have Mr. Mrefu. We have Mr. Kipruto Bernard. They have done their best to prepare the team. We want to thank our fans. As St. Joseph's, we have enjoyed an avalanche of fans, and we will not let you down. We are going to give the best. So come in large numbers to be able to support us. We will be able to ensure that we don't let you down. We'll give our best.
Walimaliza nambari ya 3 katika michezo ya kitaifa, lakini ninawaaminia sana hawa kwa sababu ya mazoezi ambayo wamefanya. Wamekuwa uwanjani tangu watoke kule, wameweza pia kucheza friendlies nyingi ambazo naamini zimewaimarisha. Unajua wasichana hawa tunawaeleza na tunawaelekeza ya kwamba licha ya kwamba wao ni wachezaji wazuri na wana hiyo talanta, vile vile wanahitaji vyeti vya darasani, kwa sababu miaka inapozidi kwenda itafika wakati hawawezi kucheza, na hivyo wanahitaji hivyo vyeti ili waweze kuendelea na kazi popote watakapokuwa wamechukuliwa. Vile vile tumewafanya kufahamu ya kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vitawachukua iwapo watakuwa wamefaulu na kupata grade ya C+ kwenda juu, na watawapatia scholarship. Kwa hivyo kila mtu anang'ang'ana ya kwamba aweze kupata hiyo scholarship, na wanapong'ang'ana hivyo inabidi tu tena darasani wafanye vizuri.
Twenda AFCON. Twenda AFCON. Twenda AFCON. Twenda AFCON. Kanyaga pole pole, kanyaga pole pole, wasikie, wasikie.
Na mtasalia kwa huko ambapo shule ya wasichana St Joseph Kitale kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamewasili kambini katika shule ya wasichana ya Mukumu kaunti ya Kakamega tayari kwa maandalizi ya kuelekea Rwanda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki. Naam, wao ndio mabingwa wa handiboli nchini na wana wingi wingi wa matumaini.
Merna Simiyu, Captain St. Joseph Girls Handball. Tunaendelea nationals tulicheza tukashinda Moi Girls Kamusinga, scores ilikuwa 16-15, tukakuwa Kenya 1. Sasa tunajiandaa kwenda Rwanda kucheza East Africa, na tunatumai tutashinda kwa sababu tunafanya mazoezi ya kutosha, na tunaamini Mungu pia ndio huwa anatupa ushindi na tunajua tutashinda. Coach Mr. Edwin Adamba ametupa new skills yenye tunaenda kutumia Na Mr. Macnall anasaidia, yeye ni trainer wa magolkipa. Goalkeeper wetu pia wana train poa na tunatumai wanaenda kushinda.
For us kwa training, si huenda road work, kuna mlima huenda tunapanda, tuna train hard. Pamoja na coaches huwa wanatu advise tusichoke, tunajipush wenyewe hadi tunasaidia wenzetu tusichoke, tuna train hard kila siku tu hadi morning run tunakuja.
We know Rwanda are a tough nut to beat. Last year we were beaten in the semi-finals by Kiziguro from Rwanda, who went on to play a team from Uganda in the finals. That team from Uganda, we were in the same pool with them, na wakatupiga by a very narrow margin. But I believe this time we are better prepared. We are a bit fitter than we were last year. The government has really made sure we've had enough time to prepare. So Kawanda and Kiziguro, the teams that beat us in East Africa last time, watch out, we are coming, and we are coming for that trophy.
Tunaamini wataleta kikombe nyumbani, maana si mara ya kwanza wao kwenda pale. Mwaka uliopita handball walikuwa Arusha na walimaliza nambari 3, na ninaamini ya kwamba kutokana na matayarisho kabambe ambayo wamekuwa nayo tangu watoke mashindano ya kitaifa, wataweza kunawiri na kuleta kikombe hiki nchini.
Raha iliyoje timu mbili kufanya vizuri kiasi cha kwamba wana